Be transparent. This program must not be subject to patronage. Sio lazima ujulikane. Na mimi nataka niulize wangwana wa Kiambu na wale wa Nairobi na wale wa Kajiado, mimi nataka niwaulize, wewe, kama kuna mtu hapa aliulizwa pesa ahongane ndio awe kwa hii program, tafadhali unijulishe, kwa sababu tulisema hatutaki ufisadi na hatutaki kujuana. Sio lazima umjue chief ama MCA ama mbunge ndio uwe kwa hii program. Mimi nataka niulize, kuna mtu hapa amelipa pesa ndio akuwe kwa hii program? Kuna mtu amelipa ndio akuwe kwa hii program? Tulisema jambo la pili, hii program si program ya siasa. Hii program ni ya biashara. Ni mnanielewa? Kuna mtu hapa ameulizwa wewe ni wa chama gani ndio ingie kwa hii program? Kwa ile maswali ilikuweko hapo, mliambiwa what is your political party? Mliambiwa kama wewe ni wa no term? Mliulizwa kama wewe ni wa one term? Uliulizwa kama wewe ni wa two term? Uliulizwa kama wewe ni wa long term? Tunaelewana? Mimi nimesema hivi, kuna siku tutapangana mambo ya siasa, na hiyo iko na siku yake, itatangazwa na IEBC. Kwa sasa tuko na kazi ya kufanya. Kwa sasa tunataka tupangane na mambo ya maendeleo na mambo ya kupangana na biashara na mambo ya kupangana na ajira. Vijana hoye, mnanielewa? Na nasema hivyo ndio mtu asiwachanganye, mtu asiwachanganye na maneno madogo madogo. Pesa ambayo tumeweka katika hii program ni shilingi bilioni 5.5. We are going to give 5.5 billion to 110,000 young people in this program from the age of 5, 20 and below. Na tunasema hivyo, why are we saying that? Pia nilisema katika hii program pia usiulizwe kama uko na certificate ama huna certificate. Usiulizwe kama uko na degree ama huna degree ama diploma. Tulisema kila kijana, hata yule alimaliza standard 8 hakupata nafasi ya kusonga mbele, anajumuishwa kwa hii program. Hata yule bahati mbaya aliwachia shule form 1 ama form 2 ama form 3 ama alienda form 4 hakupita vizuri ama alipita vizuri hakupata nafasi ya kusonga mbele, pia na wao tunawataka kwa hii program. Nyinyi mnanielewa, my friends?